Waheshimiwa viongozi wote mlioketi jukwaa kuu, viongozi wengine wote tulioketi katika majukwaa haya, wenye viti na makatibu kata wa CCM, lakini pamoja na wananchi wote ambao mmeipamba siku hii ya Chama cha Mapinduzi kuzindua kampeni kwa lengo la kushika dola. CCM oye! Ndugu zangu, na mimi niongeze sauti katika kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, namna ambavyo ametufanikisha alasiri ya leo kuwepo mahala hapa maalum kabisa kwa ajili ya kuzindua kampeni zetu. Kampeni lengo ni kujiletea maendeleo kwa kuichagua CCM, Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kujitokeza kuja kusikiliza nini Chama cha Mapinduzi kimefanya na nini kinatarajia kuendelea kufanya kwa lengo la kuboresha maisha yetu. Kwa sisi Wanachunya tunajivunia Masache Kasaka ndiye aliyebeba ajenda zetu na kuzipeleka kwenye jengo la Bunge ambako tumeweza kujadili, kutunga sheria, lakini matatizo mbalimbali ambayo yalikuwa yakiikumba Chunya yameweza kufanyiwa kazi kwa sababu tulikuwa na mwakilishi sahihi. Masache oye! Masache aliweza kufanya mambo mazuri mengi. Tumesikia hapa Mheshimiwa Diwani Maganga ameelezea kwa eneo hili ambalo tupo leo, shule ya sekondari sasa watoto hawatatembea umbali mrefu kwenda kule Matundas, lakini vile vile tuna zahanati yetu pale barabarani imeendelea kuboreshwa, wakina mama tumeendelea kunufaika. Lakini vile vile hiyo barabara ilikuwa kama mahandaki wanaitumbu, uongo uongo. Leo tunateleza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kama Masache ameweza kupambania kutoka kwenye yale mahandaki, leo hii tunatembea mwendo kwenye barabara yetu, tutegemee maboresho zaidi. Na wakati mwingine kwa umuhimu wa eneo hili, kwa mapato yanayopatikana kutokana na uchimbaji ulioko eneo hili, huenda Masache Kasaka tukimpa kura za kutosha, wengi tukasema ndio ndio ndio, tutajikuta tunapata barabara ya lami. Masache oye! Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi. Nilikuwa naibu waziri wa maji, tumeleta maji hapa, tulikuja kuchimba kisima, tumepunguza ile adha. Ninafahamu bado population ya watu, idadi ya watu bado ni kubwa, bado maji maeneo mengine hayajafika. Tunaomba ridhaa tena ili tukaendelee kufanya kazi. Ndio maana Dr. Samia anasema kazi na utu, tunasonga mbele. Maana yake yale ambayo tulikuwa tukiyafanya tunahitaji kuendelea kwa kusonga mbele. Yale kule kwenye vile vitongoji ambako maji hayakufika, tuje tuendelee kufanya kazi. CCM oye! Lakini vile vile nakumbuka nilipokuwa mkuu wa wilaya hapa, watu huko walikuwa wakivamiwa wanashindwa kujitetea kwa sababu ya mawasiliano hafifu, si ndio wana ndugu zangu? Lakini sasa hivi si angalau tunawasiliana. Kwa hiyo tuendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Ile tarehe 29 itakapofika, sisi ni tunatiki mara tatu, tunatiki, tunatiki, tunatiki kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Hakikisha hupotezi kura yako, hakikisha hauharibu kura yako. CCM oye! Twendeni tukampe kura za kutosha mama mpendwa, mama wa mageuzi, mama ambaye ana falsafa. Leo hii wananchi wengi wameweza kufikiwa, magumu ya maisha tumeweza kufikiwa katika mazingira mbalimbali. Dr. Samia ameweza kutufikia. Sasa tukampe nguvu kwa kumpa kura za kutosha, wote tukampe tiki tarehe 29 Oktoba, kisha tumpe tiki Masache Kasaka, kisha tumpe tiki Alphonse Maganga, lakini na madiwani wengine wa kata nyingine zote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, tukawape kura za ndio ili wapate nguvu ya kufanya kazi. Itumbi oye! Chunya oye! Masache oye! Dr. Samia oye! Waheshimiwa madiwani oye! Ndugu zangu, mimi ni mwakilishi wa wanawake. Sisi wanawake Na furaha, tukae nao vizuri. Tarehe 29 tuweze kuwashawishi tupige kura na wao wapige kura ili zijae. Lakini watoto wetu walio juu ya miaka 18 na walijiandikisha tuwasimamie ili kuhakikisha wanakwenda kupiga kura. Kwa hiyo wanawake tuna kazi ya kufanya, na mwaka huu wanawake tumeandika historia. Mwanamke mwenzetu hodari, shupavu, aliyefanya kazi nyingi zilizokithiri amechukua fomu kwa kishindo, na Chama cha Mapinduzi sasa tunamsimamia kuona anapewa kura za heshima, sio tu za kutosha. Tumesema mkoa wa Mbeya tunahitaji kutoa kura za heshima kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lengo ni moja, kumuongezea nguvu aendelee kutuletea maendeleo. Kwa machache hayo ndugu zangu, niseme tena asante, nimefurahi kuona kwa wakati mwingine. Niwatakie afya njema wote, tuendelee kuwaelimisha wale ambao bado hawaelewi kwa nini tunasema Samia ndiye mchaguo la Mwenyezi Mungu.